Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Tuko katika mafunzo mbalimbali ya mahusiano kinyota, tabia za kinyota na mengine mengi. Kuingia chaneli yetu ya YouTube, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Hii ni chaneli yetu mpya kabisa ambayo ndio unapaswa kuifuatilia. Na siku ya leo basi tuangalie majini wa sayari ya Muni au Kamari, majini wa sayari ya Jumatatu. Tuangalie majini hawa wa sayari ya mwezi au Kamari wapoje na wana maumbo gani. Sikiliza kwa makini ili uweze kutofautisha maumbo ya sayari wa majini na ujifunze elimu hizi nzito, huenda ukajua namna ya kuwatumia kwenye kazi zako au kwenye mambo yako. Majini wa sayari hii wana maumbo makubwa lakini tulivu, na rangi yao ni kama mawingu meusi au wingu jeusi. Hao majini wa sayari ya Kamari, majini wa Jumatatu, majini wa sayari ya Moon au mwezi. Muonekano wa majini hao, usikiliza kwa makini usije ukachanganya na muonekano wa maumbo mengine. Muonekano wao ni umbo lililotuna. Vichwa vyao vina upara, macho yao ni mekundu, yanatoa majimaji. Mwenendo wao au mwendo wao ni kama dhoruba kubwa, yani dhoruba kubwa baharini hao. Na alama yao ni ya mvua kubwa inayoonyesha katika mduara. Umesikia hizo alama za maumbo wa sayari ya Kamari? Umbo lao maalumu ni la mtu kama mfalme anayerusha mishale huku akiwa anamwendesha swala jike. Hapo nitarudia. Umbo lao maalumu ni la mtu kama mfalme anayerusha mishale huku akiwa anamwendesha swala jike. Hiyo picha nadhani utakuwa umeipata. Na umbo lao lingine ni la kijana mdogo wa kiume. Ukitokewa kuota ndoto hizo au kuona kwa macho yako, kwa bahati yako, kwa wale wenye maono makubwa, wanaweza wakakutana na umbo la kijana mdogo wa kiume. Na umbo lao lingine ni la mwindaji wa kike mwenye upinde na mishale. Yaani mwindaji wa kike mwenye upinde na mishale. Na umbo lao lingine ni la ng'ombe vile vile. Umbo lao lingine ni la swala na umbo lao lingine ni la bata. Kwa hiyo usije ukakutana na mabata huko maporini au baharini au sehemu yoyote ukafikiri ni mabata wa kawaida. Umbo lao lingine ni la nguo isiyokuwa na mwili yenye rangi ya kijani au fedha. Yaani nguo, umbo lao lingine ni nguo isiyokuwa na mwili. Yaani nguo isiyo na mwili ina maana inapepea, inapita sehemu yoyote. Ina rangi ya kijani na rangi ya fedha. Ukiona kitu kama hicho, jua hayo ni maumbo ya sayari ya Jumatatu au Kamari au mwezi. Na umbo lao lingine ni la mshale. Umbo lao lingine ni la kiumbe mwenye miguu mingi mfano wa tandu. Yaani umbo lao lingine ni kiumbe mwenye miguu mingi kama tandu. Hilo ni umbo la majini wa sayari ya Kamari, Jumatatu au mwezi. Usishangae kuona somo hili la maumbo ya majini. Majini wana uwezo mkubwa wa kujibadilisha. Tena uwezo mkubwa wanao wa kujigeuza katika maumbo yao tofauti. Kama vile majoka, mange, farasi, ng'ombe, maumbile ya kibinadamu. Majini wana uwezo wa nguvu kubwa ambazo ni zaidi alizonazo mwanadamu. Na miongoni mwao nguvu zao hizi ni ule uwezo wao mkubwa wa kusafiri haraka haraka kumshinda mtu yoyote au kiumbe yoyote. Kwa hiyo mimi ni Mnajimu Kuluthum katika mada hii fupi ya majini wa sayari ya Jumatatu, Kamari au Muni. Nilikuwa nakuelezea jinsi ya maumbo ya sayari hawa, majini hawa jinsi walivyo, ili uweze kuwajua. Ukikutana nao, ukikumbana nao, unaweza ukafikiria ni binadamu au ni kitu chochote, kumbe umekumbana na vitu kama hivyo. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Nikukaribishe ofisini kwetu Kifuru. Tunapatikana Jumatatu katika wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, kasoro siku ya Ijumaa tu ndo hatufanyi kazi. Na vile vile usubscribe, Ulike vipindi vyetu vya chaneli yetu mpya ili uweze kuwa mwanachama wetu wa kupata vipindi vyetu vinavyoruka kwa wiki mara tatu.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.